Habari yako ndugu mtazamaji wa chaneli yangu ya Kijiweni Kwetu. Natumaini wewe ni mzima, mimi ni mzima wa afya. Kama unavyoniona naendelea vizuri, niko poa zaidi. Nadhani utakuwa umekuja kujifunza ufugaji. Bila shaka hujakosea. Hapa ndiyo chaneli sahihi ya ufugaji. Na leo nitaanza na ufugaji wa nguruwe. Watu wengi wamekuwa wakileta negative impacts kutoka kwenye jamii kuja kwetu, hasa sisi ambao tunafahamu vitu vingi kuhusiana na ufugaji. Leo nataka nikufungue vitu vingi ambavyo hujawahi kuvifikiria na hujawahi kuvijua kuhusiana na ufugaji wa nguruwe. Nguruwe ni nani?
Ni mnyama ambaye tumezoea kumuona mara zote huko mtaani kama tunavyofuga kwenye nyumba zetu na kwenye
Mashamba mbalimbali. Kwanza nilitaka ufahamu nguruwe ni mnyama wa aina gani na kwa nini watu wanamuongelea sana nguruwe. Kwanza, nguruwe ni moja kati ya mnyama wa kibiashara, kwa maana ya kwamba unaweza ukamchukua ukamfuga na baadaye akakuletea fedha, kwa maana ya kumuuza kwa nyama au kumuuza kwa design yoyote ile ambayo wewe unaweza ukauza, kama kwa mbegu au kwa namna yoyote. Kwa hiyo tunaweza tukasema ufugaji wa nguruwe ni biashara kwa namna moja au nyingine, kwa sababu inawaingizia kipato watu na wanaweza kupata maisha yao kwa namna moja au nyingine. Swali la msingi ni kwamba unawezaje pia kuwa mfugaji? Watu wengi wameweza kujiuliza unawezaje kuwa mfugaji mzuri ambaye mara zote hutaweza kusumbuliwa na ufugaji wako. Vitu vya msingi vya kuzingatia vipo kama viwili. Kitu cha kwanza ni kupata elimu, afu na kitu cha pili ni ufugaji wenyewe.
Kata Sule Kwanza.
Kwa maana uruhusiwi kuanza kufuga nguruwe kama hujaweza kupata elimu, kwa sababu elimu ndo kila kitu ambayo inaweza ikakuongoza wewe katika ufugaji wako, namna gani unaweza ukapata mbegu bora, ni unahitaji nguruwe gani kutokana na mazingira uliopo. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo elimu ni kitu bora sana kwenye ufugaji. Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili ni ufugaji wenyewe wa nguruwe. Kwa maana tunaposema ufugaji wenyewe wa nguruwe tunamaanisha nguruwe anaweza anazaa ndani ya siku 114, as you can see, kwa maana ni miezi mitatu, wiki tatu na siku tatu. Kwa hiyo kama nguruwe anachukua miezi 14 kwa mwaka kwa kuzaa kwa muhula mmoja, maana yake ni mfugo ambao upo katika speed. Kwa research ambazo zimeweza kufanywa ni kwamba inaonyesha nguruwe ni mnyama mwenye faida ya kibiashara ukimfuga vizuri, kutokana na kwamba nguruwe anashika mimba, anakaa na mimba ndani ya muda wa siku 114. You can imagine siku 114 ni miezi mitatu, wiki tatu na siku tatu. Kwa hiyo ndani ya hizo miezi mitatu, wiki tatu na siku tatu, nguruwe ana uwezo wa kuzaa watoto. Na anazaa kwa idadi gani? Nguruwe anazaa kwa idadi ya watoto kuanzia 13 mpaka 23 kama lishe itakuwa bora na utakuwa umezingatia vitu vyote ambavyo unatakiwa uvifate. Inawezekana ukawa una nguruwe ambaye amezaa chini ya vitoto 13. Ni kawaida kutokana na mbegu uliyotumia, kutokana na lishe ulizompa mfugo wako wakati wa ujauzito. Kwa hiyo hizo ni factor ambazo zinaweza zikachangia. Lakini kitu cha msingi zaidi ni kwamba nguruwe anachukua siku ngapi katika malezi ya watoto. Nguruwe anachukua almost siku 35 katika malezi ya watoto wake, na baada ya hapo unaweza ukamtenganisha na kumweka banda lingine na kuacha watoto wakakaa pale bila stress. Hatushauri kuwahamisha watoto wa nguruwe kwa sababu ya kuwapa stress. Unajua nguruwe unapomtoa leo hapa akiwa mdogo amezoea, na unampeleka kule, kwanza chumba joto inabadilika, and then unaelewa, yeah. Kama wewe ukizoea mazingira ya hapo ulipo, tukikutoa tukikupeleka sehemu nyingine, manake hutazoea na hutaweza kukopi na yale mazingira ya huko tutakakupeleka. So that's what I'm talking. Changamoto zipo katika ufugaji, changamoto zipo. Changamoto mojawapo ni magonjwa. Nguruwe, kuna ugonjwa ambao unasumbua sana, unaitwa homa ya nguruwe. Huo ndo umekuwa shida kubwa hasa kwa mifugo yetu. Lakini ukiwatunza vizuri na ukizingatia usafi wa banda, chanjo na vitu vyote, hutaweza kupata ugonjwa. Kwa hiyo cha kuzingatia zaidi ni chanjo tunazoshauriwa tutumie na vyakula kwa mifugo yetu. Lakini pia changamoto nyingine katika ufugaji nadhani ni Kwa watoto. Baada ya nguruwe kujifungua au kuzaa wale watoto, changamoto inaweza kutokea ni kama utakapochelewesha chakula, anaweza akaanza kula watoto kutokana na njaa, lakini pia maziwa kuwa machache anaweza akasababisha wale watoto kuweza kukonda au kutokupata afya njema. Kwa hiyo cha kuzingatia ni lishe na pia cha kuzingatia kingine ni usafi, na cha kuzingatia ni chanjo pia, ili nguruwe aweze kuwa na afya na uweze kupata faida kwenye kilimo chako. Natumaini utakuwa umejifunza jambo, na leo hicho ondoka nacho, nenda kafanye ufugaji. Zingatia mtaji, zingatia usafi, zingatia elimu.